Mjamzito.
Mhm.
Kwa kuanzia kipindi cha ujauzito, mama anapopata ujauzito huwa kuna mabadiliko mbalimbali ya kimwili ambayo yanatokea kwenye mwili wake, ambayo hasa huchagizwa na vichocheo mbalimbali ambavyo vinabadilika kwenye mwili wake na idadi ya damu kuongezeka kwenye mwili wake. Dalili hizo huambatana na swala la kichefuchefu na kutapika, kuchoka, kichwa kuuma, kutamani kula vyakula mbalimbali na kadhalika. Nikirejea kwenye mada ya leo kwenye swala la dalili za hatari kwa mama mjamzito, ni zile dalili ambazo zitaashiria changamoto kwa mama au kwenye kiumbe ambacho anakuwa amekibeba tumboni.
Ndio. Mhm.
So kwenye ujauzito mara nyingi mtoto anapotengenezwa mpaka pale mama anapojifungua kuna jumla ya wiki 40. Tunapenda zile wiki 40 kuzigawanya kwenye vipindi vitatu. Kipindi cha kwanza kwenye ile miezi mitatu ya kwanza, kipindi cha pili kwenye miezi mitatu ya katikati na miezi mitatu ya mwishoni.
Mm.
Kwenye kila kipindi kuna dalili za hatari ambazo mara nyingi huwa zinajitokeza. Kutokea hapo ningependa daktari hapo atupitishe kwenye hizo dalili hatari za mama mjamzito.
Karibu sana. Mama akiona nini ajue hii ni dalili hatari?
Yes.
Nitaenda moja kwa moja kugusia katika kipindi cha kwanza, nikimaanisha miezi 3 ya kwanza katika kipindi cha ujauzito.
Mm. Sawa sawa.
Dalili za hatari katika kipindi hiki ni kama ifuatavyo: kutokwa na matone ya damu sehemu za siri.
Mm.
Hii ikiashiria kwamba kuna uwezekano mkubwa ujauzito unatishia kutoka.
Mhm.
Kwa hiyo mama, ukiona dalili za hatari, mapema sana kimbia hospitali. Karibu Nazareti hospitali, kwa sababu tuna uwezo mkubwa wa kuweza kukusaidia kuulea huu ujauzito na hatimaye kuweza kupata mtoto wako. Dalili ya pili ni kutokwa na vitone vya damu vikiambatana na maumivu makali ya tumbo chini ya kitovu.
Ah, kwa hiyo inawezekana ukatokwa damu na usipate maumivu.
Ndiyo kabisa.
Okay.
Ukipata maumivu makali na kukiwa kuna damu zinatoka kama matone matone, hapa madaktari huwa tunafikiria kitu kikubwa kwamba kuna uwezekano mkubwa ujauzito wako umetungwa nje ya kizazi au uko ndani ya mfuko wa uzazi, aidha uko katika mirija ya uzazi au via vya mayai.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo mgonjwa kama huyu matibabu yake makubwa ni upasuaji, ambapo katika Nazareti hospitali tunafanya huu upasuaji kuweza kumsaidia mama kuokoa maisha yake.
Mhm.
Dalili nyingine ya hatari katika hiki kipindi ni kutokwa na damu kiasi kingi kikiambatana na nyama. Mama wanasema kwamba tunaona nyama kama vile maini laini.
Mm.
Inamaanisha kwamba huu ujauzito umetoka, lakini kuna baadhi ya particles au vipande vipande katika ule utengenezaji wa mtoto vimebaki katika mfuko wa uzazi.
Mhm.
Kwa hiyo mama huyu anatakiwa asaidiwe ili kusudi damu zisiendelee kutoka na hatimaye kumnusuru kupoteza uhai wake. Hizi huduma zote zinafanyika katika Nazareti hospitali. Kipindi cha pili, ninapenda kuongelea kipindi cha pili cha ujauzito, miezi 3 inayofuata. Ninamaanisha kwamba kipindi cha miezi 3 hadi miezi 6 wakati wa ujauzito. Dalili kubwa za hatari katika hiki kipindi, mama anaweza kutokusikia mtoto akicheza. Kutokusikia mtoto akicheza inamaanisha kwamba kuna uwezekano mkubwa tayari kiumbe kimeshapoteza uhai wake kikiwa ndani ya mfuko wa uzazi.
Mm.
Hivyo mama anatakiwa kusaidiwa kukitoa hiki kiumbe, kwa sababu kikikaa muda mrefu katika mfuko wa uzazi kuna uwezekano mkubwa wa kupelekea mabadiliko katika ugandaji wa damu, na kipindi kile kiumbe kitakapotoka mama atapoteza damu kiasi kingi na hatimaye kupoteza uhai.
Mm.
Dalili nyingine katika hiki kipindi ni maumivu makali ya kichwa kiambatana na kizunguzungu na mapigo ya moyo kwenda mbio. Mama akiwa na dalili hizi tunafikiria vitu vikuu viwili. Kitu cha kwanza, kuna uwezekano mkubwa mama ana upungufu wa damu ambayo ni hatari kwake na kwa mtoto.
Mm.
Kitu kingine, tuna uwezekano mkubwa kwamba mama amepata shinikizo la damu wakati wa ujauzito. Shinikizo la damu wakati wa ujauzito ni baya zaidi kwa sababu inaweza kuleta madhara kwa watu wote wawili, kwa mtoto kupelekea kwamba mtoto asipate virutubisho vya kutosha, damu ya kutosha, na hatimaye kile kiumbe ndani kupoteza uhai.
Ndio.
Lakini pia kwa mama anaweza kupoteza uhai kwa sababu presha zake zinakuwa juu.
na hatimaye anaweza kupoteza uhai. Kwa hiyo matibabu haya yote yanapatikana Nazareti Hospitali. Dalili nyingine ya hatari katika kipindi hiki ni mama mjamzito anaweza kutapika kupita kiasi. Tunamaanisha katika kipindi cha ujauzito kuna zile dalili ambayo daktari amegusia kidogo pale kwamba kichefuchefu, kutapika.
Ndio.
Lakini tukiongelea kutapika kupita kiasi, kwamba huyu mama ana uwezo wa kutapika kwa siku nzima, anaweza kujaza beseni au dishi au ndoo. Inamaanisha kwamba kutapika kwa kiasi kile kutapelekea kupunguza madini fulani mwilini, na madini ambayo yanapungua hasa ni madini ya vitamin B ambayo yanaweza kumpelekea huyu mama asiweze kutembea kabisa na kuchanganyikiwa. Kwa hiyo ukiona hii dalili unatapika sana, karibu hospitali, matibabu yapo, unakaa vizuri na hizo dalili zinaweza kupotea.
Mhm.
Ndio.
Sawa sawa. Kwenye dalili hizi hatari za mama mjamzito, kuna namna ambayo anaweza akajisaidia, yani kujipa huduma ya kwanza kabla ya kufika hospitali?
Hapana.
Hapana.
Hamna, tunaweza kusema kwamba hakuna jinsi ya kuweza kujisaidia nyumbani. Kwa sababu ukichukua hatua ya kujisaidia kuna uwezekano mkubwa ukaleta madhara kwa mtoto.
Mm.
Kwa mfano, tumbo linakuuma, ukasema tumbo linauma, ngoja ninywe dawa ya kutuliza maumivu ya tumbo.
Mm.
Kumbe ile dawa hairuhusiwi kunywa kwa mama mjamzito. Kwa hiyo unaweza kumletea mtoto madhara makubwa, aidha kutoa kiumbe ambacho hakina macho, hakina pua. Kwa hiyo kinaleta madhara. Ndio maana kwa mama wajawazito hatupendi kabisa kufanya matibabu akiwa nyumbani. Fika hospitali haraka uweze kusaidiwa.
Okay. Sawa. Hizi dalili za hatari ambazo umezitaja si zina sababu ambayo inapelekea kutokea kwa hizi dalili?
Na ndio sababu, kwa mfano nikiongelea issue ya pressure wakati wa ujauzito, I mean maumivu makali ya kichwa, kizunguzungu na mapigo ya moyo kwenda mbio.
Ni nini hizo sababu? Naam.
Kisababishi kikubwa hapa inakuwa ni umri wa mama. Mara nyingi inatokea kwa mama ambaye ana umri wa kuzidi miaka 30.
Oh, okay.
Ndio. Na kingine inatokea kwa mama ambaye amebadilisha mume. Kwa mfano, mtoto wa kwanza umezaa na mume fulani, ukupata hiyo changamoto.
Ndio. Mm.
Unavobadilisha mwanamume inapelekea mabadiliko katika mtoto na hatimaye mama kupata hilo tatizo. Nikiongelea tatizo la utokaji wa damu kwamba mimba inatishia kutoka, pale mama anakuwa na magonjwa nyemelezi kabla ya ujauzito.
Naam.
Aidha anakuwa na UTI, tunamaanisha kwamba tatizo katika njia yake ya mkojo.
Mkojo.
Anawezekana huyu mama akawa na kaswende,
Mm.
inawezekana huyu mama akawa na malaria. Ndio maana mama yoyote anapoanza kliniki lazima tumwangalie vile vichocheo au magonjwa nyemelezi kabla ya kumwanzishia kadi.
Okay, sasa hapo mimi nakurudisha nyuma kidogo kwenye ishu ya kubadili mume.
Na
Yani ni kwa mume yoyote au itategemeana na labda kuna vitu fulani wanasikia maswala sijui ya damu kutoendana na vitu kama hivyo, au yani ni mume yoyote tu, au kunakuwa kuna vitu ambavyo labda vinakosekana kati yenu wawili ndio inaweza kapelekea hiyo shida? Hebu tuweke sawa hapo kidogo.
hapana, kutofautiana magrupu ya damu ni kitu kingine.
Mm. Okay.
Kutofautiana kwa magrupu ya damu ni kwamba kinachotokea ni kwamba magrupu yakitofautiana ujauzito utaharibika.
Mm.
Tunamaanisha kwamba mama akiwa ni O negative, maybe baba ni O positive. Inamaanisha kwamba haya magrupu mawili yakizalisha huyo mtoto ataonekana kama yule mtoto ni kitu ambacho si cha kawaida. Kwa hiyo mwili unajilinda.
Mm.
Kujilinda ndio kunapelekea kuharibika kwa nini? Kwa ujauzito.
Mm.
Ni tofauti na kwamba umebadilisha mwanaume au ni kama umebadilisha mwanaume, hiyo inakuwa kama vile ni tunasema ni risk factor.
Ni kihatarishi.
Inakuwa ni kihatarishi.
Yeah.
Ni kama vile tunavyosema kwamba mtu ukiwa unakunywa sana pombe unakuwa kwenye hatari kubwa ya kupata magonjwa ya figo, ini na moyo.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo ni kama vile kwamba unapobadilisha, ulikuwa na mme huyu, unabadilisha mme mwingine. Kwa hiyo unakuwa kwenye hatari ya kupata pressure.
Lakini inaweza isitokee.
Ndio.
Alright.
Mtu anafanyaje ili asipate hiyo changamoto?
Changamoto ya pressure wakati wa ujauzito,
Hiyo ya kwamba labda inawezekana labda alipata mtoto kabla hajaolewa. Sasa ameolewa, maanake amepata mume mwingine, ili asipate hiyo changamoto ya pressure, kichwa kuuma na hizo ambazo umezitaja, afanyaje?
ndio hakuna namna yoyote ambayo unaweza kufanya. Na ndio maana kwamba tunasema pressure wakati wa ujauzito ni kwamba imetokea katika kipindi cha ujauzito.
Okay.
Tuna imani kwamba kipindi cha ujauzito kikiisha, huyu mtu anakuwa vizuri, anakuwa ana tatizo la shinikizo la damu au pressure.
Ndio.
Kwa hiyo ni kipindi kinatokea kulingana na yale mabadiliko wakati wa ujauzito. Kwa hiyo ujauzito ukitoka, inamaanisha kwamba tayari tumeshatoa sababu ya yeye kupata pressure.
Ndio.
Kwa hiyo huyu mtu atakuwa vizuri na ataendelea na shughuli zake kama kawaida.
Bado narudi nyuma hapo binafsi samani kidogo. Kwenye ishu ya umri.
Naam.
Hebu tuweke wazi vizuri hapo, yani kivipi?
Kwenye swala la umri, kama daktari alivyotangulia kutuambia, umri amezungumza kuanzia miaka zaidi ya 30.
30.
So umri unavyokuwa mkubwa, uwezo wa kifuko cha kizazi kubeba yule mtoto kidogo unapungua. Yeah. Moja ya sababu ambayo inaweza kufanya uwezo wa kifuko cha uzazi kupungua, uwezo wake wa kubeba yule mtoto, inawezekana ikawa kuna wazazi ambao wanapata ile hali ya shingo ya kizazi kulegea. Matokeo yake ikafanya yule mtoto asiweze kuwekwa vizuri kwenye kifuko cha kizazi na matokeo yake mimba kutoka. So mara nyingi huwa inashauriwa kuna umri rasmi ambao ni mzuri kwa ajili ya kubeba ujauzito ili mradi kupunguza ile probability ya mimba kutoka.
Which is ni umri gani?
Naam.
Ni umri gani ambao mnashauri kwamba ni umri mzuri wa kubeba ujauzito?
Umri mzuri ni 20s, ni nzuri sana, miaka 20, ya 28 umri mzuri sana.
Miaka 20 na
Na kama alivyosema daktari, sio lazima kila mwenye juu ya miaka hiyo apate changamoto.
Okay.
Hivyo ni vihatarishi, ya risk factors.
Okay. Sawa sawa.
Ya.
Haya, tuendelee daktari.
Na katika kipindi nataka kuelezea kipindi cha mwisho, miezi mitatu ya mwisho. Dalili zipi za hatari katika miezi hii? Miezi mitatu ya mwisho na miezi mitatu ya katikati, dalili zake za hatari mara nyingi zinafanana. Kwa hiyo dalili nilizozitaja katika kipindi cha kati ni sawa na dalili zile za kipindi cha mwisho, miezi mitatu ya mwisho. Lakini nitapenda kuongezea pale baada ya mama kuwa ameshajifungua. Kwa sababu tunasema kwamba mama mjamzito tutaendelea kumtibu kama vile yuko katika kipindi cha ujauzito baada ya kujifungua katika siku 42. Namaanisha mwezi mmoja na wiki mbili au mwezi mmoja na nusu. Dalili zipi za hatari katika kipindi hiki baada ya kujifungua? Mama akiziona pia anaruhusiwa au anashauriwa kuwahi haraka hospitalini. Dalili ya kwanza ni kutoka kwa damu. Kutokwa kwa damu. Ameshajifungua lakini bado anaona damu kiasi kingi. Hii itakupelekea kwamba kujua labda kulikuwa na uwezekano kulikuwa na shida wakati wa kujifungua. Kuna utokaji wa damu wakati wa kujifungua. Aidha huyu mama alichanika msamba. Nikisema msamba nadhani unanielewa.
Okay.
Lakini pia kuna uwezekano mkubwa alichanika katika shingo yake ya uzazi. Lakini pia kuna uwezekano mkubwa kwamba mfuko wake wa uzazi baada ya kujifungua au kuweza kucontract vizuri, yani tuseme kwamba haukuweza kutuna vizuri. Kwa hiyo unaweza kupelekea damu kuendelea kuvuja. Kwa hiyo akiona hivyo vitu arudi hospitalini haraka. Lakini pia utokaji wa damu nyeusi, kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda damu hubadilika kutoka kwenye nyekundu, njano, then inakuwa brown, kahawia.
Ndio.
Akiendelea kuona damu inakuwa nyeusi, inatupa dalili kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba kuna baadhi ya vitu katika mfuko wake wa uzazi vilibaki. Kwa hiyo huyu mama awahi hospitalini kwa ajili ya matibabu ya kupewa dawa za mishipa. Lakini pia huyu mama katika hicho kipindi pia anaweza kupata kifafa. Akipata kifafa tunamaanisha degedege. Akiona unapata degedege, inabidi ndugu wa karibu waweze kumkimbiza hospitalini haraka kwa sababu bado yuko katika kipindi cha uzazi.
Shukrani sana, umeeleza vizuri sana. Tukibakia kwenye Hizo dalili za hatari kwa mama mjamzito. Kuna wale ambao wakiona hizo dalili wanatumia dawa za kienyeji, hawaendi kituo cha afya ama zahanati. Hiyo ni hatari kiasi gani kwa afya yake?
Dawa za kienyeji kwa kifupi haziruhusiwi kabisa kwa mama mjamzito, na sio tu kwake, hata kwenye changamoto hizi za watu wengine dawa za kienyeji haziruhusiwi kabisa, kwa maana ya zina mahusiano makubwa sana na kuingilia kwenye function ya kawaida ya mwili. So huwa haturuhusu. Na kwenye swala la kutokuruhusu, haturuhusu tu dawa za kienyeji. Mara nyingi watu wakishapata, wakina mama wakishapata ujauzito, hasa kwa wale ambao wanapata ujauzito wao wa kwanza, wanapata changamoto sana pale wanapopata maswali watu wa kuwauliza. Mara nyingi wanawashirikisha sana mama mkwe na mawifi, kitu ambacho tunakikataza sana, kwa sababu kila mtu ana majibu yake.
Yeah.
Ni vyema afike kwenye kituo cha karibu, akutane na mtaalam, aongee naye, ajue ni vipimo gani na dawa gani za kumpatia. So dawa za kienyeji haziruhusiwi kabisa, sio tu kwa hao wamama, but kwenye swala la afya kwa ujumla.
Okay.
Naam.
Na ile tabia ya mtu kwenda kununua tu dawa kwenye duka la dawa baada ya kuona hizo dalili za hatari ni sahihi?
Haipo sahihi kabisa. Kama awali alivyozungumza daktari, kuna changamoto ambayo watu wengi wamekuwa wakipitia, maumivu ya chini ya kitovu. Kikawaida mtu akipata maumivu ya chini ya kitovu, jambo la kwanza linalokuja kichwani kwake ni maambukizi ya mfumo wa mkojo, kwa maana ya UTI. Dalili hizo hizo unaweza ukazipata wakati wa ujauzito, ila kuna dawa haziruhusiwi wakati huo wa ujauzito. Zilikuwa zinaruhusiwa kabla, ila unapopata ujauzito na ukapata gonjwa lile lile, dawa ile hairuhusiwi. Kwa mfano, dawa inayotumika kutibu UTI ni Cipro kwenye hali ya kawaida, ila hiyo hiyo Cipro hairuhusiwi kwa mama mjamzito. So ukileta mazoea kwamba napataga maumivu ya chini ya kitovu, inamaanisha nina UTI, huwaga natumia Cipro napona. Ukitumia wakati wa ujauzito inakuletea shida. So ni vyema ukaja hospitali tukafanya uchunguzi, ikagundulika kweli una hiyo changamoto, ukapewa dawa stahiki kulingana na hali uliyokuwa nayo. Naam.
Okay. Naweza kuuliza maswali sasa hapa ya msikilizaji.
Karibu sana.
Haya, anasema dokta, naomba kujua mama mjamzito akiwa na mawazo mengi ina madhara gani kwa mtoto?
Karibu.
Ya, hatushauri madhara ambayo yanaweza kutokea kulingana na msongo wa mawazo, stress, inaweza kupelekea kwa kuharibika kwa mimba. Inamaanisha kwamba mtu akiwa na stress, kuna kitu kwa kitaalamu tunaita HPO axis. Hii ni mfumo wa mtiririko wa vichocheo vya homoni katika mfumo wa binadamu, hasa mwanamke. Kwa hiyo ukiwa na stress inamaanisha unaenda kupelekea mabadiliko ya homoni katika mfumo wako wa uzazi, hivyo kupelekea kuharibika kwa mimba.
Mhm. Okay.
Na hii imeonekana sasa hivi ni sababu kubwa ya kuharibika kwa ujauzito katika kipindi cha miezi 3 ya mwanzo.
Mhm.